Amani ya Bwana iwe nanyi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, baba yetu Ruwa'ichi, mababa maaskofu mliopo hapa, mapadri, mashemasi, walei na waamini wote, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii ambayo amenipa ya kuwasalimia ndugu zangu wa Kanisa Katoliki. Niseme jambo hili ni jambo kubwa sana, ni heshima kubwa kama mwenyekiti wa kamati ya amani na jumuiya yetu ile ya maridhiano Tanzania kuwepo mahala hapa kushuhudia misa hii ambayo wasaidizi wa Baba Askofu Ruwa'ichi wakisimikwa rasmi. Hii ni fursa nzuri sana. Niseme pia kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, nilipopata mwaliko wa Baba Askofu Ruwa'ichi kuhudhuria hapa, nilimjulisha Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, nikamwambia nimealikwa kule katika misa ile. Mheshimiwa Mufti akaniambia haraka shiriki katika jambo hilo, ni jambo jema. Na nimekuja hapa nitarejesha salamu kwa mambo niliyojifunza. Kwa hakika Kanisa Katoliki ndio kanisa halisi linaloonyesha Ukristo wa kweli kweli. Nimejifunza nidhamu ya hali ya juu. Nimejifunza nidhamu ya hali ya juu ya mababa askofu, nidhamu ya hali ya juu ya waumini. Nakumbuka baba askofu tulipokuwa katika mkutano mmoja kule White Sand wa viongozi wa dini kipindi cha awamu ile ya 4, mkutano ambao aliufungua Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais wa Tanzania. Baada ya mkutano ule, viongozi wa dini tulipeana nafasi kwamba viongozi wa Kikristo waseme mambo mawili ambayo wana appreciate kwa Waislamu, na Waislamu nao waseme mambo mawili ambayo wana appreciate kwa Wakristo. Wakristo walikuja na mambo mawili, wakasema moja ambalo tunapenda sana kwa ndugu zetu Waislamu ni pale tunapowaona wanatekeleza ibada zao za swala tano kwa wakati. Ni jambo jema sana kwa ndugu zetu Waislamu. Lakini lingine ni pale ambapo unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaona Waislamu wanakuwa ni raia wema zaidi, wanakuwa wakarimu, wanakuwa na utu, hata baa pia zinapungua mitaani. Tuna appreciate sana hilo kwa ndugu zetu Waislamu. Sisi Waislamu tukaja pia na mambo mawili. Jambo la kwanza tukasema sisi Waislamu tuna appreciate sana kwa ndugu zetu wa Kristo. Jambo la kwanza, huduma za jamii wametushinda, wako vizuri sana katika elimu, katika afya, kanisa linafanya vizuri. Ni maneno ambayo sisi mashehe tunakiri hilo. Lakini jambo la pili tukasema tuna appreciate sana nidhamu ya waumini wa dini ya Kikristo kwa viongozi wao kushinda hata nidhamu ya waumini wetu. Na mambo haya nimeyashuhudia leo. Hata mababa askofu walivyovaa, namna walivyopendeza, ile mitra Unaweza kwenda Kariakoo pale ukanunua, kumbe ni kitu kinapatikana kwa kazi kubwa kwelikweli, sio kitu rahisi. Kwanza inaanza ile ya ndani ndogo ndogo ile, alafu kuna mitra inakuja. Nimejifunza leo vitu vizuri sana, sio vitu rahisi uaskofu. Maana leo tuna msiba mkubwa na shida kubwa, watu hujipa tu uaskofu mitaani, barabarani, anajipa uaskofu kirahisi rahisi, anatisha watu mitaani, kumbe hata uchungaji hajapitia. Baba Ruwaichi, leo nimeona kumbe uaskofu ni gharama, ni kazi kubwa. Kwa hiyo nimeona hapa Father Likoko ni rafiki yangu sana katika mahusiano. Wakati mnagaiwa ule mkate akanifuata pale. Unajua yeye amesoma Kiarabu. Akaniambia, Shekhe, uji kidogo ukapata khubzi quds. Khubzi quds yani mkate mtakatifu. Nikamwambia Father Likoko, tafadhali. Ni mkate wanakula watu maalum kwa taratibu maalum. Mheshimiwa Baba Ruwaichi, nawashukuruni sana. Asanteni, amani ya Bwana iwe nanyi.